Maumivu, maumivu.
Mganga Toboa Tobo, mimi nina shida sana imenileta hapa, naomba unisaidie.
Shida gani mama?
Nina mdogo wangu ambaye nimemtoa kijijini, mimi ndio nilomfundisha mji, lakini sasa hivi anataka anikimbie, anataka kuacha hii biashara ambayo tunafanya. Kuna mtu ambaye amemdanganya, anataka afungue biashara yake. Mganga Toboa Tobo, nataka hiyo biashara sija akafanikiwa hata siku moja.
Aisee, nimemuona mdogo wako. Ni mdada hivi mrefu mwembamba? Huyo nimemuona. Sasa mama, unataka nifanyie nini mdogo wako? Kwa sababu hii kazi hapa naona ni kubwa afu ni ngumu sana. Unataka nifanyaje kwanza?
Yaani mganga, kama unavyonisikiliza, nataka asije akaendelea kwa chochote kile anachokifanya. Nataka arudi mwanzo, tufanye biashara kama tulivyokuwa tunafanya zamani, kwa sababu yule mdogo wangu ana nyota kunizidi mimi. Sitaki niyaone mafanikio yake hata kidogo.
Basi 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 mama. Mama, hilo tatizo lidogo sana kwangu mimi. Hapa ni kwa mganga Toboa Toboa. Natoboa vitu vilivyoshindikana. Iwe wapi iwe wapi natoboa. Mimi ndo mganga nilioshindikana mama. Hilo tatizo ni dogo sana. Cha kufanya sasa mamangu.
Shemeji, mke wangu yuko wapi?
Shemeji, bado upo na mimi lakini bado tunamwaza mke wako. Kwani mke wako nini ambacho mimi sina? Mbona kuwa hivyo lakini?
Ulinipigia simu ukasema amepata matatizo, nije nyumbani haraka.
Shemeji, mwachana naye bana. Mimi nimekuita hapa kukwambia nimekumisi.
Sasa shemeji,
Nataka tena.
usitaki kuniambia nataka kuendeleza ile michezo yako.
Ah, mbona hiyo ni kawaida. Mimi nimemisi show. Nilielewa.
Unielewa?
Ndio.
Sasa tatizo unataka kuchezea password ya moyo wa mtu mwingine. Sitaki kumuumiza mke wangu.
Shemeji, mimi sitaki bana. Achana naye. Shemeji. Mimi lakini
Kuna saiti moja. Ukiliweza hilo mama, hilo tatizo dogo limekwisha kabisa. Sawa mama? Kwanza ninachoomba leo hii usiku jitahidi upate nguo yake ya ndani. Nguo ya ndani nyeusi, sawa? Hey. Ukishaleta nguo ya ndani, nataka uletee vifaa. Nataka uletee kuku mweusi. Nataka uletee nanasi tatu. Halafu ulete na nani? Na mkaa wa mgomba, mkaa wa mgomba. Unajua mkaa wa mgomba? Basi nataka uletee. Halafu nataka ulete na njiwa. Njiwa watatu kwa ajili ya kutuma aende kule. Sawa, umeshajua mama? Ukishaleta njiwa sasa, tutaenda kule kufanya dawa njia panda. Ehe, ukishafika hapo, ukija sasa utafanya hiyo dawa sasa kwa ajili ya kuzindika ili asitamani kwenda huko. Sasa ukikosea masharti mama, maana mimi unajua mganga kazi zangu ni ngumu, naijua kazi zangu ni ngumu. Sasa ukikosea masharti, hiyo tatizo mama litakurudia mwenyewe na mdogo wako atazidi kuwa juu, kwa sababu mdogo wako ana nyota huyo. Nyota yake ni kali sana, yaani huwezi kushindana naye huyu hata kidogo. Huwezi yani bila kumtengeneza huyu mama umekwenda na maji. Mdogo wako yuko vizuri sana. Msikia mama? Sawa, sasa kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa hiyo jitahidi akienda kuoga, jitahidi umwekee kwenye maji ya kuoga. Unanisikia lakini? Naona mbona umekuwa mzito sana.
Mganga,
Mbona umekuwa mzito sana mama? Unanisikia vizuri? Ukaweke hiyo dawa kwenye ndoo maji ya kuoga, sawa? Ukishaiweka hiyo dawa, hakikisha akioga. Yaani hakikisha akioga hiyo dawa. Ah, basi tatizo limekwisha mamangu.
Na kuhusu yule mdogo wangu kashafungua kabisa biashara, yani soko eti ndo anaanza, yani kashafungua hicho kibanda. Sasa mimi ninachokitaka Toboa Tobo, nataka asipate mteja hata huyu hata mmoja. Yaani nataka ayajutie yale maisha ambayo amejichagulia yeye, na akumbuke nyuma maisha ambayo tumeishi mimi na yeye. Toboa Tobo, nakutegemea sana wewe.
Sasa mama, kuna dawa nakupatia hapa. Uende kama ilivyo kwa kuagiza hiyo dawa, sawa? Hii mama, tunaona nikwambie, ukamchanganyia kwenye maji ya kuoga. Sawa? Sisi hapa hatuchukui hela kwenye matatizo. Tunachukua hela Kwenye furaha. Yaani nataka ukifanikiwa ndio uje unipe hela mimi. Sawa? Mimi ni Toboa Toboa, nipo kwa ajili ya kusaidia watu.
Sawa.
Ah, usikosee masharti mama. Maana ukisema masharti utapata mwenye shida. Mimi sina wasiwasi hapa. Mimi kazi yangu kutibia watu. Nimekupa dawa. Kumbuka usijeuke nyuma. Ukigeuka nyuma kitachokukuta usinifuate tena. Mimi nikutibu, natibu wagonjwa, sitibu jeuri. Mimi ndo mganga. Nimekupa dawa. Toboa toboa, natoboa vitu vilivyoshindikana. Toboa toboa, natoboa vitu vilivyoshindikana. Yeah! Niangalie mwanangu. Maana hapa wana waganga mnazidiana, wanakuja wanatoka hapa.
Sasa sikia nikwambie shemeji. Mengine ni majaribu.
Basi mpenzi wangu. Ah, jamani dadangu anafaidi nyie. Ah, sio kwa show zile.
Sasa sikia nikwambie kitu. Nimeshampa password ya moyo wangu. Nisingependa nimuumize tena mke wangu.
Shemeji wewe mwenyewe najua umenimisi. Unajua kabisa show zangu sio mbovu, yani ni miguno tu. Ah. Nimekumisi.
Mama Soi, shikamoo.
Nini shida? Mbona umevimba kama umekula amira?
Hivi mama una shida gani? Kuja milangoni kwa watu kumdai mume wangu kodi na kati muda bado.
Punguza spidi kwanza. Kudai kodi ni haki yangu, ili msinisumbue tena kama awali. Upo?
Maana unahangaika mama, au kuoshwa kuna kusumbua mtu mzima ovyo? Au unamtaka mume wangu nini?
Kwa mume gani? Duniani hayupo hela atafuta kauze futa. Eti namtaka mume wangu. Mume mwenyewe huyo pangu pakavu akijikuna natoa unga. Nakumbusha pesa yangu bibi, upo eh?
Hivi nafikiri stori zako hatuna eh? Stori zako tunazo na tunatamba nazo. Kama unalia Serengeti Boy, upo?
Iwe Serengeti Boy au Balimi Boy haikuhusu. Ninachotaka mimi ni pesa yangu. Upo?
We mama, una shida zinazokusumbua au Serengeti Boy vitakuja kukuua. Unasikia? Na hizo njaa zako. Umetumwa ule watoto wadogo. Umetumwa ule watoto wadogo na bado hujasema.
Lei. Lei. Vipi, una shida gani rafiki yangu? Sijawahi kukuzoea ukiwa hivyo.
Anjaa rafiki yangu, hata ungekuwa wewe ungelikuwa katika hali hii.
Kwa nini?
Yaani baba na mama kila siku wanagombana hata hawaelewani. Baba anamtesa sana mama.
Shida nini? Labda uniambie, naweza nikakusaidia rafiki yangu. Tumesaidiana mambo mengi.
Hiyo haiko ndani ya uwezo wetu, ni shida ya baba na mama. Maana baba anamtesa sana mama, namuonea hadi huruma. Mama ndo ananijali na ananipenda.
Basi labda umweleze babu yangu, anaweza kukusaidia.
Hii ni shida ya kifamilia.
Huwezi jua, maana babu yangu ni balozi wa mtaa huu na amesaidia watu wengi sana. Huenda akakusaidia na wewe pia.
Sawa, nitaenda kuongea na mama, akikubali utakuja.
Haya basi sawa rafiki yangu, maana mimi nimeagizwa dukani, acha niwahi basi.
Sawa, kwaheri.
Haya.
Samani blaza.
Fresh mwanangu.
Eti wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Eh, ni mwenyeji.
Samani, wapi kuna choo hapa?
Yeye ni mbele hapo.
Ah. Hawazingui?
Hawazingui mwanangu.
Sawa, asante.
Ah, poa.
Ehe. Afadhali ulipokuja.
Muda wote hujaniletea maji maana yake nini?
Kuna mtu nimemwagiza alete.
Mtu nani?
Dogo fulani hivi mweusi mweusi hivi.
Kuna siku nimemkuta hapa anakula.
Sio Idi kweli huyo?
Sijajua kama ndo Idi ama ni vipi, lakini nimemwagiza niletee hapa maji. Nilipata emergency kidogo, nilienda nyumbani.
Alafu yule kijana nasikia hana wazazi wala ndugu yote hapa mtaani. Sijui hata umemwamini vipi.
Kutokuwa na ndugu sio tatizo, shida toroli langu kama hajafika mimi nitalipataje na madumu yangu.
Aya, jaribu kumuulizia huko mtaani, unaweza labda ukamuona.
Mwenyewe hata sielewi nimempa mpaje hilo toroli, nimejikuta tu nimepata emergency nikamwamini tu nikamwachia. Sasa mimi itakuwaje tena hapo jamani, mbona majanga?
Halo mume wangu.
Hey, halo mke wangu.
Abe.
Nakuomba samahani sana, nimepata dharura hapa mara moja, itabidi nisafiri kwa ghafla. Sasa naomba ile issue tulizungumza asubuhi, naona tuifanye kesho, kwa sababu naweza nikarudi usiku sana ama nikarudi kesho asubuhi. Samahani sana mke wangu.
Mungu wangu. Yaani nilishajiandaa mwenyewe.
Naelewa, ila nakuomba samahani, imetokea ni dharura tu. Kesho asubuhi mapema uhakika. Alafu nimeshaongea na bosi kwamba baada ya hii kazi ya leo atanipa ofu, kwa hiyo nitakaa nyumbani siku mbili tatu, na mimi tutaenjoy mke wangu, wala usijali.
Basi sawa, kazi njema mume wangu.
Asante sana, nakupenda.
Nakupenda pia. Ngoja nijaribu kumcheki shemeji. Ngoja nijaribu kuandika mambo. He? Ha? Wow, kakubali.
Shem.
Be. Ingia, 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 ingia. Ingia. Karibu ukae.
Shem. Chakula tayari?
Tayari. Lakini Shem, nina shida, naomba unisaidie.
Shida gani Shem? Ngoja kwanza basi kwanza. Shida gani?
Nina.
Sikia Shem, usifanye hivyo bwana. Mimi nipakulie chakula mimi nile bana niondoke. Sawa.
Kwani unaogopa?
Sasa mimi naanzaje kuogopa?
Sasa uogopi?
Eti kisa sina ndo maana unanidharau. Ungeitunza heshima na madhaifu yangu.